Breez Online TV, the world comes to you.
Swali ni zuri, nguo za ndani zinatupa changamoto. Nikiri kwamba nguo za ndani zinatupa changamoto. Tunajitahidi sana kuhakikisha hazipo, lakini kila ukipita Manzese wapi mitaani unazikuta zinaning'inia. Sasa wafanyakazi, unajua TBS nchi nzima wako wangapi? 470 kama na nane, 478 wasambae nchi nzima. Yaani ukitaka, nadhani ukitaka itabidi yani tuache wote 478 tu concentrate tu. Asubuhi tukiamka nguo. Sasa tuna shughuli nyingi, unajua. Ukiamka kila unachokiona asubuhi ujue kina TBS imo ndani yake. Kuanzia nguo uliovaa, chakula unachokula, dawa mswaki unaopiga, penseli unayoandikia, kamera hiyo unaangalia, TBS tupo kuhakikisha kuna ubora kweli. Sasa tunajitahidi na sitaki kupreempt, lakini tuna mikakati ya ziada hivi karibuni ya nchi nzima, sio tu ya hapa Dar es Salaam, lakini nchi nzima, tukishirikiana na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha kwamba tunakomesha hizi nguo za ndani.
Mkurugenzi, mimi naitwa Said Makala natoka Channel 10.
Said Makala, karibu.
Japokuwa dada hapa mama amenifilisi na mimi nilikuwa nakuja huko, lakini bado itaonyesha kwamba kwa miaka 4 katika swala hilo la nguo hizo hamjalifanyia kazi sana kama ulivyosema.
Yeah.
Lakini nilikuwa nataka pia nipate ufafanuzi. Watu wengine wanaweza kusema mjasiriamali mwingine wakitoa wale 206 wanaweza kutoa labda mmesema mmetoa fedha hiyo, utanifafanulia kidogo nielewe vizuri
206 walilipa 600.
la wajasiriamali wale 600. Lakini swala la msingi ni kwamba ni mkoa gani ambao kwa miaka 4 ilikuwa changamoto kubwa kwenu katika uingizaji wa bidhaa ambazo hazina ubora, na kwa kiwango gani mmeweza kudhibiti kwa miaka 4 ukitofautisha na miaka mingine iliyopita?
Mimi naweza kuzungumzia ndani ya miaka 4, huko nyuma sikuwepo TBS, kwa hiyo sina ndani ya
Lazima ulikuta makabrasha, lakini mkurugenzi,
Yes, yapo inawezekana, lakini sijapata muda kuyapitia yote. Na huko nyuma unajua tunafanya kazi kwa kutumia makaratasi zaidi. Kwa hiyo kama yapo, ukienda pale ujihakikishe kwamba unakuwa na maski usipate mafua. Right? Sasa na uzee kupata mafua sio vizuri. Kwanza kuhusu mikoa gani
ambayo iliwapa changamoto kubwa hasa kwa uingizaji wa bidhaa fake.
inayotupa changamoto mpaka sasa, mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi inatupa shida kidogo, lakini tunapambana nayo kuingiza bidhaa duni, hasa mikoa ya Ziwa, kanda ya Ziwa, right? Hasa mikoa ya kanda ya Ziwa inatupa changamoto, lakini pia mikoa ya hapa katikati Central, kwenye baadhi ya bidhaa kama Shinyanga na Tabora, baadhi ya bidhaa kama sukari na nini sijui zinaingia, unakuta ziko nyingi tu fake fake pale ambazo zimeingia bila utaratibu maalum. Kwa hiyo mikoa iliyoko pembezoni hasa kinara ni kanda ya Ziwa na mengine iliyoko pembezoni, lakini kinara ni kanda ya Ziwa, inatupa changamoto kidogo. Kwa hiyo inabidi tuweke mguu zaidi kule. Bidhaa fake zinakuwa ambazo hazikidhi viwango kidogo zinakuwa nyingi kidogo, lakini tunapambana.
Sawa ndugu waandishi, basi tuwashukuru.
Kuna vitu vingi sana ambavyo mpaka inakuwa maabara, maji yanapita huku, vacuum system, hewa baridi. Chumba kimoja cha maabara kinachukua hela nyingi sana, na ndio maana mtu hata anaanzisha sekondari, kitu cha kwanza anaanzisha sekondari ya kawaida kufundisha history, geography na nini. Sekondari au high school zinazohitaji maabara, zilizo na maabara ni chache sana, kwa sababu ni gharama sana. Kwa hiyo tumetumia approximately 20 billion, na ukija ndio maana wakaribisha mje muone mji mkongwe. Imestua kweli hiyo, hata kama nilivyotangulia kusema wabunge, lakini ziliundwa kamati zikaja pale zikafanya kazi. In fact kamati moja nadhani ni walisema hata hiyo 20 billion ni kidogo. Kwa nje inaonekana okay, lakini ukiingia ndani utaipata hali halisi, utaona pia 20 billion kidogo.
Kifupi hapo inatosha kuhusu jengo. Twende ya pili, ulizungumza kuhusu
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo baada ya kupokea majukumu mapya?
okay, changamoto baada ya kupokea majukumu mapya kutoka iliyokuwa TFDA kuja kwetu. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, changamoto sio nyingi honest speaking, katika utendaji si nyingi, kwa sababu hapo awali walichokuwa wakifanya TFDA na TMDA, I mean, na sisi hakikuwa na tofauti kubwa. Wao walikuwa wanaangalia usalama wa chakula na sisi tunaangalia ubora wa chakula na vipodozi. Sasa katika hizi shughuli mbili, usalama na ubora, vyote lazima uchukue sampuli uende nayo maabara. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuchukua sampuli kwenda nayo maabara. Tumeongezea tu katika ile sampuli, baada ya kupima ubora wetu tunaangalia na usalama. Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana. Kama ni sampuli tunachukua, right? Kama ni kutembea kwenye jengo, ubora lazima tuende kupima, na wale pia walikuwa wanakwenda kwenye jengo. Kwa hiyo changamoto katika kiutendaji sio kubwa, isipokuwa labda kama changamoto iliyoko ni ndogo tu ya soft changamoto naweza nikaita, kwa sababu wale vyakula vingi tayari na bidhaa nyingi zilikuwa zimesajiliwa kule. Kwa hiyo ni kupata zile data ambazo vimesajiliwa kule kuzihamisha kuleta kwetu, ambayo inahitaji ni watu wa IT kukaa pale kufanya kwenda kufyonza kule data, leta huku, weka huku, finish. Kwa hiyo changamoto kwa hiyo sio kubwa, ila shughuli na pia zilikuwa rahisi kwa sababu wafanyakazi wale waliokuwa TFDA wakifanya zile shughuli wote serikali imewahamisha TBS. Kuna wafanyakazi karibu 87 hivi or so walikuwa wakishughulika na usalama wa vipodozi na chakula, wote barua zao ziko wako rasmi kuanzia jana na si rasmi. Huko nyuma nilikuwa nimewazima tu kwa muda, tuliingia makubaliano tu na mwenzangu wa TFDA waje huku na walikuwa pale, lakini kuanzia jana rasmi wako huku kwetu 100%. Kwa hiyo hakuna tatizo kubwa sana. Workforce ipo, wale waliokuwa wakiangalia kule ya usalama wanakuja kuangalia usalama pande hii sasa, sio pande hii. Na mwisho ilikuwa nini?
La mwisho niliuliza kuhusiana na ubora wa kofia ngumu.
Ubora wa kofia ngumu. Okay. Ubora wa kofia ngumu, kuna mwandishi alikuja wakati mheshimiwa waziri mkuu alikuja huko, tukatoa demonstration jinsi tunavyopima kofia ngumu. Nadhani ulikuwepo. Tuna mitambo mizuri sana ya kupima kofia ngumu pale. Kama kuna kofia ngumu ambayo haikidhi viwango, na kama tukiipata, huyo anayetengeneza hiyo kofia ngumu itabidi sheria ya TBS ya 2009 ifanye kazi yake. Huwa haturuhusu kwa kweli. Lakini kama unavyojua wanadamu na wafanyabiashara siku zote wana njia za kukwepa kwepa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba hao wakwepaji tunaenda nao sambamba. Kwa hiyo inawezekana wapo, lakini hawajaingia katika 18 yetu. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba hizo kofia ngumu unasema wewe zilizo ambazo hazikidhi viwango hazipo kabisa katika matumizi hapa nchini.
Mama hapo.
Mimi nilikuwa nauliza hizi nguo za ndani.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.